Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Barabara ya kuweka lami kabisa, madaraja makubwa.
Tunapishana tu kwa leo.
Mvua iliyonyesha kwa zaidi ya saa 7 kuanzia usiku wa kuamkia leo wilayani Sengerema mkoani Mwanza imekatisha mawasiliano ya barabara inayotoka Sengerema kuelekea Buchosa mkoani hapa baada ya kipande cha barabara kilichokuwepo katika kijiji cha Luchili wilayani humo kufurika maji. Kutokana na mvua hiyo, baadhi ya wananchi wamelazimika kusubiria kwa zaidi ya saa 5 bila kupita na wengine kuvushwa kwa kutumia mitumbwi. Ni wazi kwamba kufurika kwake kumeleta kadhia kwa wananchi kama wanavyoeleza baadhi ya watumiaji wa barabara hiyo.
Majina anaitwa Msafiri Jumanne, ni mkazi wa Luchili. Mvua imenyesha kubwa sana, kwa hiyo tunaiomba serikali tusaidie ili hapa tuweze kupata hata daraja kubwa la kutusaidia hapa, maana mvua inaponyesha kubwa panashindwa kupitika. Kwa mfano unapoangalia sasa hivi hali ndio hii inavyoangalia, magari unaangalia jinsi yalivyo na watu unaangalia jinsi walivyo, wameshindwa kupitika. Sasa hivi tunatumia kuvushwa kwa ajili ya mtumbwi. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie kwa macho mawili, ingalau itupatie msaada kwa mazingira haya hapa. Kwa hayo machache nadhani wenzangu nao wanaangalia na waandishi wa habari na wewe umefika hapa ukaangalia kama kawaida. Kwa hiyo tunaliomba hili serikali iliangalie kwa macho mawili, ingalau hili daraja itutengenezee daraja kubwa hapa, maana ni daraja kafinya sana, kaingizi chochote kile maji, yani yanapoingia inakuwa ni daraja kafupi sana, kana maji yanabana.
Jina yangu naitwa Isaya Kasheku, mkazi wa eneo la Luchili, kijiji cha kitongoji cha Kidete. Adha tuliyoipata hapa ni changamoto ya kukatika hili daraja. Naiomba serikali tusaidie changamoto inayopatikana hapa na itupatie daraja la kudumu ili kusudi uchumi wa kutoka kule kuja Sengerema watu hao wanapitika kwa urahisi, ili makutano ya barabara watu watakuwa wanapitika, magari yanapitika, usafiri utakuwa ni mzuri, ili kusudi uchumi utakuwa unaendelea wa kijamii na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tunaiomba serikali hususan uongozi, diwani, mbunge watuangalie kwa jicho la huruma. Tunateseka wananchi, unaangalia mpaka sasa hivi wananchi wanateseka, wanavushwa kwa kutumia mitumbwi, wengine wanavushwa kwa kuelekezwa na watu kwamba pita hapa, magari yanavuka kwa kuelekezwa na watu, lakini ni changamoto ambayo muda wowote inaweza yakaleta madhara kwa watu na
Baada ya changamoto hiyo kutokea, Mwananchi Digital tumemtafuta meneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Mwanza, Pasco Ambrose, ambaye amesema tayari timu imeshatumwa kwenda eneo hilo kwa ajili ya kufanya tathmini na kurejesha mawasiliano baina ya sehemu hizo.
Pengine nilitaka kupata kutoka kwako injinia, hatua ambazo mmeshazichukua.
Ndio watu wameenda huko sasa hivi, wako njiani, wanaenda kutazama ndio tufanye nini, sababu lazima tuone labda tathmini tunafanya nini.
Ndio. Okay. Kulikuwa kuna kama kumbukumbu zangu ziko sawa, ni kama hii barabara ilikuwa kwenye mchakato wa kuanza kujengwa kwa kiwango cha lami.
Ni kweli.
Huu mchakato umefikia wapi pengine?
Kuna mkandarasi tulishampa tayari, ndio tunaenda kuona sasa ili kumwelekeza afanye nini.
Ndio.
Kwa sasa hivi. Kwa maana kwamba itajengwa kwa lami, maana yake kule itajengwa madaraja makubwa.
Okay.
Pale maji yalikokatisha wanakosema Nyamazuko pale. Lakini sasa kwa sasa hivi hilo daraja ni kitu cha muda mrefu. Kwa sasa hivi nataka tumwelekeze afanye nini, ndio tunaenda kuona sasa.
Okay. Hii project yenyewe ina kama thamani gani ujenzi wa hii barabara?
Ipi?
Hii ya Buchosa Sengerema.
Thamani yake kama bilioni 73.
Bilioni 73. Na urefu wake ni kama kilomita ngapi hivi?
54.
54.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila So kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.